Mjadala ni pale pale Mashariki ya Kati ambapo Marekani ya Donald Trump ikionyesha kutaka kurudisha mguu nyuma hasa baada ya ziara ya Donald Trump pale nchini China. Tuanzie hapo Rahby.
Ya, ni kweli kumekuwa na taarifa mchanganyiko ambazo zinatolewa na vyanzo mbalimbali. Sasa kumekuwa kama kuna kile ambacho kinaonekana kama progress kubwa au mwendelezo au maendeleo mazuri ya mazungumzo katika kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya viongozi. Marco Rubio alisema kuwa wako kwenye wakati mzuri zaidi katika mazungumzo na huenda hili likafikiwa. Hali kadhalika Donald Trump alizungumza tena hilo swala kuwa wanaona kuna dalili za kuwa kuweza kuhamisha zile urani ambayo iko enrichment ambayo imesharutubishwa kwenda upande wa Marekani. Lakini mapema kabla kiongozi wa Irani Mojtaba alitoa tangazo ambalo lilisema kuwa hapatotolewa urani iliyorutubishwa, ile haiwezi ikatoka kwenye ardhi ya Irani, itabaki ndani ya Irani. Sasa kuna kile wanachotuambia na kuna kile tunachokiona, vitu viwili tofauti. Kuna wakati wanatuambia kama kujaribu kuonyesha kuwa mambo ni mepesi, yani tunaenda kwenye sehemu nzuri, lakini ukweli kuwa mivutano bado miwili ni mikali sana kuhusu enrichment ile urani ambayo iko urani ambayo imerutubishwa, lakini pia umiliki wa mlango wa Hormuz bado ni kitendawili ambacho hakijapata jibu la haraka. Kwa hiyo naweza nikasema haya mambo hayajafika kwenye kiwango ambacho wanataka kutulazimisha tuamini.
Sasa wakati Donald Trump akionyesha nia ya kutaka kusitisha mapigano hayo ya Mashariki ya Kati, wakati huo huo moja kati ya takwa muhimu ni kusitisha matumizi ya Iran ambayo ipo pale Iran na pengine kuondolewa nchini Iran. Hapo kuna mambo mawili hapo, kauli ya Donald Trump ama mtazamo wa Donald Trump, lakini dhidi ya uhalisia wa kile ambacho wanataka kifanyike kwanza na pengine kusitisha mapigano hayo.
Ni vigumu kuamua hii kesi. Mara kadhaa ninaizungumza kwenye huo muktadha. Unaamua kipi katika hili? Kwa sababu kuna mmoja anataka atimize malengo yake ya vita ambayo hakuyapata kwenye uwanja wa vita, anataka yatimize kupitia meza. Sasa na hawa upande wa pili ni kama tayari wanaona ishara, yani kuna ishara ambazo zinawapa kuwa kuna wakati adui ili uweze kukabiliana naye katika nafasi ya uadui lazima ukabiliana naye katika hesabu. Wakati wa miaka ile ya 80 na Iran nadhani waliwahi kufanya mchezo huu wakati utekaji ule wa wanafunzi au wale walichukuliwa raia wa Marekani waliokuwa kwenye ubalozi walishikiliwa ndani ya Iran, nadhani walikuwa 53 katika kipindi hicho. Alikuwa ni Jimmy Carter, walienda naye hivi hivi mpaka akahakikisha kuwa anashindwa uchaguzi. Baada ya pale wakazungumza na wakawaachia kwa maneno. Sasa hata hapa Irani si kwamba hawafuatilii kinachoendelea ndani ya Marekani au hawafuatilii kinachoendelea ndani ya Israeli, wanajua na wanaona. Kwa hiyo kuna wakati wanaweza wakaamua kuchezesha mchezo katika uwanja ambao wanataka wao tuchezeshe. Unajua dunia tayari inavuja jasho la kutosha kupitia mgogoro wa kiwango cha hali ya juu, na Irani wanajua kuwa dunia inapitia huu, na kwa sababu wao ni wazoefu wa kupita katika njia hizo wakitazama dunia jinsi inavyopita wanasema wacha tuwapitishe ili wajue huwa tunapita wapi. Sasa tayari dunia imeumia vya kutosha, na Irani wanaona kuwa kwa shinikizo ambalo walipolishikilia na pale waliposhikilia bado wanaweza kupata kile ambacho wanahisi ambacho walikitafuta kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo kuna wakati wanachungulia ile miezi ya maamuzi, wanaona imebaki kidogo, tunaweza tukavumilia hili na tukaenda nalo. Ndio maana unaona kuna kuwa hawawezi kubadilisha kile wanachokiamini. Lakini kingine upande wa pili wa Marekani kuwa ni kulazimisha kupata ushindi wa nguvu, kwa sababu hiki kinachotokea kwa Marekani, yeye ni kulazimisha kupata ushindi ambao kiuhakika hana. Sasa ukisikia tathmini zao ni kuwa tumelimaliza jeshi la Irani, hawana jeshi, hawana uwezo wowote, viongozi wao wamevurugika. Sasa tukichukua tathmini hizi, kipindi ambacho wamevurugika ilikuwa kipindi ambacho natakiwa mfanye regime change ambayo ipo sasa. Wanasema juzi makamu wa rais wa Marekani JD Vance anasema kuwa tunashindwa kuzungumza nao kwa sababu hawaeleweki, hata nani anapaswa kuzungumza na sisi kwa sababu wamesambaratika kweli. Lakini ukiangalia upande wa pili ni wale wale wanazungumza katika muktadha ule ule, kabla hata ya vita walikuwa na misimamo hiyo ya kutobadilika. Sasa kuna kile ambacho unataka kulazimisha, yani kupitia kuwa hawa wamekwisha, lakini kwenye uhalisia jeshi limekwisha kabisa, halipo. Lakini nani kafunga Hormuz? Yani kama Irani kweli hawana jeshi, halipo, Ni nani aliyefunga Hormuz mpaka imeshindwa kufunguliwa? Kwa hiyo kuna wakati wanatuambia vitu ambavyo havina uhalisia. Sasa hiki ndio ambacho Marekani anakitafuta yeye, kuwa anataka apate ushindi wa mezani, na wale upande wa pili hawataki kutoa ushindi wa mezani. Kwa hiyo hivi vita vya mafahari, nyasi ndio zinaumia. Nyasi sasa tunakuwa ni sisi. Leo hii umeona bei ya mafuta ile, na umeona majirani zetu kule mpaka wameingia barabarani kwa sababu ya hicho ambacho kinatokea Mashariki ya Kati, kinakuja kuleta madhara katika nchi zingine kabisa huko. Kwa hiyo kuumia huku tutaendelea kuumia kwa sababu hawa wakubwa hakuna ambaye kalegeza msimamo. Hizi taarifa ambazo tunapewa kwenye vyombo vya habari ni taarifa tu za kutaka kujaribu kutengeneza narrative fulani ambayo ionekane kama kuwa tumekaribia sana, lakini ukweli tuko mbali sana.
Sasa ukiangalia Donald Trump pia anakabiliwa na upinzani wa mabunge pale Marekani wakitaka arudi tena nyuma na kuangalia pengine kuruhusiwa tena kufanya uamuzi wa pengine kama ataweza kuingia tena kwenye mzozo huu wa Mashariki ya Kati ambapo awali aliingia kwa sababu ya mamlaka ambayo anayo. Donald Trump atarejea kweli nyuma kusikiliza mabunge yanasema nini, ama Donald Trump ataendelea na kile ambacho amekuwa akiamua yeye mwenyewe?
Kuna wakati maamuzi yanaweza akashindana na uhalisia. Trump si mwamuzi, Trump si mtu wa kufanyiwa hivi hiki kinachofanyika hivi sasa. Trump sio aina hiyo. Trump ni mtu ambaye hupenda kuonyesha. Trump ni mtu hupenda ufahari na ukubwa. Tumeona kila ambaye aliyejaribu kubishana naye alichukuliwa hatua, hata marafiki zake wa karibu, hata nchi ambazo amekuwa nazo kwa karibu wakishirikiana zilizoenda kinyume chake aliziwajibisha. Tunaona Ulaya walipojaribu kushindana naye akawawekea kodi kubwa, lakini hata washirika wa asili wa Marekani, Japani na wengine wote kule South Korea, wote wamekutana na kadhia ya Donald Trump. Lakini hata mshirika wake wa karibu Taiwan, unaona sasa kazuiliwa kupelekewa silaha kwa sababu tu Trump ndio alivyo, anapokitaka kitu chake anakuwa hivyo. Lakini kwa hapa tunachokiona ni tofauti. Nadhani ni takriban wiki 3 wakati wanatoa tathmini ya vita, alikuwa ni waziri wa vita Peter Hegseth pamoja na mkuu wa wafanyakazi pale Dan Caine walisema kuwa katika usitishaji huo vita Iran imetushambulia mara tatu, mara 10. Anasema Iran imetushambulia mara 10, na yeye Dan Caine anasema kuwa mashambulizi yao yalikuwa sio ya kuvunja ceasefire. Sasa unajiuliza kuwa Iran imewashambulia mara 10 tena katika kile ambacho kinaonekana kama Iran ilitumia ballistic missile kushambulia baadhi ya maslahi ya Marekani, lakini Marekani bado anakuambia kuwa haikuwa mashambulizi ambayo yalikuwa yanaweza yakavunja makubaliano. Tunajiuliza mara tatu tatu, hii imani ya Marekani na upole wa Marekani umetoka wapi na umeanza lini kuwa mpaka unatumia ballistic missile kushambulia maslahi ya Marekani, lakini Marekani anasema ah, umenipiga kofi dogo tu, kwa hiyo siwezi kukujibu. Hii imani na upole wa Marekani umetoka wapi? No. Kwa hiyo Donald Trump anajua anakabiliana na adui wa aina gani, na kwa sababu na hawa, mfano Jumatatu Donald Trump alitoa onyo akasema kuwa baada ya muda fulani tutawashambulia ikibidi, alafu baada ya kabla ya saa 12 akatengua akasema ameambiwa na Qatar na Saudi Arabia pamoja na UAE asifanye hayo mashambulizi katika hiyo nadhani. Lakini wakati huo huo tayari Iran walishatoa taarifa wakasema kuwa mara hii ikiwa mtatushambulia tutatoka nje ya eneo, yani tutatoka nje ya Ghuba na tutasambaza hii vita kwenda Mashariki ya Kati nzima. Kwa hiyo tayari una nadharia ile kuwa atatushambulia, una rekodi kwenye kichwa chako kuwa inawezekana akatushambulia, kwa sababu tayari ameshafanya hivyo hapo kabla alipowaambia majirani zake kuwa nitawashambulia wote mliohifadhi kambi za Marekani, na akafanya hivyo. Sasa mara hii atagusa wapi anaposema? Maanake kuwa ni kuongeza mbinyo mkali zaidi, kuwa dunia itazidi kubaki. Kwa hiyo hebu tujaribu kuzungumza kwa maneno sasa. Maneno ndio yanabaki hayo hayo. Unajua shida kubwa ni kuwa mahitaji yanayohitajika, Trump hawezi kuondoa jeshi la Marekani ikiwa hajatimiza mahitaji ya Israeli na Irani hataki kumpa Trump mahitaji ya Israeli na Israeli hakubali kumwachia Marekani aondoke hapo kama hajatimiza lengo lake. Kwa hiyo ni maamuzi ya watu wawili, waziri mkuu wa Israel Netanyahu ambaye tayari bunge limeshaamua kufanya uamuzi wa kuvunjika na kuwa wataenda kwenye uchaguzi wa haraka, maanake tayari kwa Israel inafahamika uchaguzi ni upo tu na hauko, lakini Marekani napo uchaguzi wa Novemba upo tu na Iran naye anawachungulia hawa kuwa wamebaki sehemu ndogo sana katika kwenda kuangamia kwao katika watawala. Unaweza kusema Marekani itabaki, Israel itabaki, lakini hautegemei kama Trump na Netanyahu wanaweza wakanusurika. Ukirudi ndani ya Irani, serikali yao inafahamika ni serikali ya wahafidhina. Huwezi kusema kuwa kutakuwa na mabadiliko ya haraka ambayo wanaweza kupatikana kwa sababu wao wana staili yao ya kuongoza. Kwa hiyo Netanyahu na Trump Ndio wanajikuta zaidi kwenye nafasi ngumu zaidi.
Sasa wakati mzozo huu ukiendelea, swala la nyuklia limeendelea kuwa hoja kubwa kwa mataifa haya, wakati Marekani wakisisitiza kwamba urani ambayo inazalishwa Iran, ile ambayo inarutubishwa kwa kiwango cha juu, itolewe nje ya Iran, wakati kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei yeye akisisitiza kwamba isipelekwe nje ya nchi, huku rais wa Urusi Putin akiwa China naye pia alisema kwamba kuwa kuna tahadhari juu ya matumizi ya silaha hizi. Ukiangalia hapa kuna sehemu hoja hizi zinakutana, ambapo Urusi ni kama na mfanano wa mtazamo na Marekani, tofauti na Irani kile ambacho anakiamini.
Kwanza, kauli ya Putin haiakisi kile ambacho kiko ndani ya Irani, kwa sababu kwa taratibu uliopo na official, Irani hana nyuklia. Labda ibaki kuwa katika nadharia ya hisia
Urutubishaji wa juu.
Nahisi kama anazo, lakini unaposema official mwenye nyuklia ni Marekani na hao wengine ndio wanaona. Kwa hiyo hii kauli ya Putin haigusi Irani moja kwa moja, inakuwa nje ya Irani kwa sababu Irani hana nyuklia in official. Sasa ukija kuwa nani achukue urani, ndio mara kadhaa huwa ninazungumza kuwa kama dunia itaacha unafiki ikarudi kuishi kwenye uhalisia, nadhani tutaishi sehemu moja salama sana isiyokuwa na vurugu na matukio hayatokuwepo, kwa sababu leo hii Irani anashutumiwa kwa kurutubisha enrichment yake mpaka kufika asilimia 60, lakini mara zote amekuwa chini ya ukaguzi wa NPT, mara zote yuko chini ya IAEA. Hili nalizungumza mara kadhaa. Sasa hawa wote ambao ndio wenye jukumu la kukagua, hakuna hata mmoja ambaye amethibitisha kuwa Irani anaelekea kutengeneza silaha za nyuklia. Lakini ambaye yuko nyuma ya Marekani, anayemsukuma Marekani ni lazima enrichment ya Irani iondoke, ambayo tayari iko, lazima itoke. Yeye anazo kabisa nyuklia ambazo hazijapitia NPT, hazina ukaguzi wowote wa IAEA na hana ukaguzi wowote wa uendelezaji wa nyuklia Israeli, lakini yeye ni sahihi, ila huyu anaye nani, yeye hapaswi kuwa nazo. Ndio hapa kwenye unafiki wa dunia unapoenda kuwa nani anapaswa kuwa nini kwa wakati gani na awe na nini. Yani ikiwa hapo kama dunia ingekuwa kwenye haki ambayo wanainadi kuwa tunazungumza kuhusu haki na Irani hapaswi kuwa na nyuklia, Israeli anapaswa kuwa na nyuklia kwa kigezo gani? Au Marekani anapaswa kuwa na nyuklia kwa kigezo gani? Kama ni mbaya, kwa nini wao wanayo? Kama ni nzuri, kwa nini na Irani asipewe?
Kwa hoja hiyo Rabi,
kama dunia ikiondoka kwenye unafiki, tunakuwa tunamaliza matatizo haya kirahisi tu.
Kwa hoja hiyo IAEA wao wameshindwa kudhibiti hili.
Sorry?
IAEA wameshindwa kudhibiti hili ya matumizi ya nuclear hasa.
Si kwamba wameshindwa kudhibiti, ni kuwa wanafanya kazi kwa ajili ya nani? Kwa sababu hawajawahi hata kutoa taarifa kuwa tunataka kukagua nyuklia za Israeli. Hawajawahi. Wala NPT hawajawahi kuilazimisha Israel lazima ijiunge kwenye mpango wa NPT, kwa sababu NPT ni taasisi ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa, na hasa wanachama wote 193 wa Umoja wa Mataifa wanapaswa kufuata utaratibu wa NPT, lakini Israel hafati NPT. Israel hataki IAEA wamkague, lakini hausikii Marekani akiitisha Israeli kwa vikwazo, hausikii nchi yoyote ya Ulaya au nchi za magharibi ambazo zinauliza au zinahoji kuhusu nyuklia za Israel, kwa nini zipo nyuklia za Israel, kwa nini zinaendelezwa, ukaguzi wa Israel katika project zake ambazo zinafanya nyuklia ziko wapi na zinakaguliwa na nani? Hausikii, wote wanasema, lakini wote wako kwenye macho dhidi ya Irani. Irani akikataa mara moja kushirikiana na IAEA, unaosikia Ulaya wote wanakuja wanaweka vikwazo wote kwa Irani. Hapo ndio napozungumza kuwa hii double standard haisaidii sana dunia, ndio inayotuzalishia haya.
Ulitumia neno unafiki kuna wakati ukizungumza kuhusiana na hili sasa hapo hauoni kwamba haya mataifa mengine yote ambayo yapo kwenye mzozo hawahusiki, bali ni hii mamlaka IAEA ndio ambao wameshindwa kutumia nafasi yao kama wahusika wakuu wa matumizi haya ya silaha za nyuklia?
IAEA kwanza mara kadhaa wameshutumiwa na Irani kuwa wamekuwa kama mawakala wa Israeli ambao walikuwa wakitoa taarifa zote zinazofanyika huku katika kile ambacho kimewahi kuandikwa na vyombo vya habari vya Irani. Lakini kwenye hili unaweza usilaumu sana IAEA kwa sababu wao ni taasisi tu ambayo inafanya ukaguzi na iko chini, inasimamiwa na baadhi ya mataifa au inasimamiwa na mashirika ya kimataifa kwa ajili ya ukaguzi kama huo.
Nchi ambazo hutoa shinikizo au mfano tuseme kuwa leo hii kwenye huu mzozo huwaoni IAEA wala huwaoni NPT kwenye mzozo wa Irani, lakini unayemwona ni Marekani na Israeli na wengine wako hapa. Maanake kuwa hii dunia ina viranja ambao wao hukagua na kuona. Maana yake ukirudi kuwa hata mzozo wenyewe umeenda kinyume cha Umoja wa Mataifa, ni mzozo ambao umepitia mlango wa nyuma huko hivyo unaosema sasa. IAEA huwezi kuwalaumu moja kwa moja kwenye hili swala kuwa labda wameshindwa hili swala. No, wao walikuwa katika ukaguzi wao na walikuwa wakiendelea na utaratibu wao, na hata taarifa zao za mwisho walizozitoa ndani ya Irani hazijaonyesha kuwa Irani ana mpango wa kutengeneza nyuklia, lakini swala lililotolewa limetolewa kwa mshirika wa mshirika mwenye nguvu, Israeli kwenda kwa Marekani. IAEA haiwezi ikaitunishia msuli Marekani kwa vyovyote vile, wale ni wepesi tu kwa Marekani.
Ila Rahby, kwa hoja yako ni kwamba Irani wanasingiziwa kuhusiana na kumiliki nyuklia kwa sababu kuna mambo mawili, kuna kuthibitishwa na uhalisia uliopo, na mataifa haya makubwa pia yanaaminika sana kwenye masuala ya kijasusi kwamba huenda njia zao zote ambazo wamezitumia wamebaini uwepo wa nyuklia. Lakini wewe Rahby, mtazamo wako na msimamo wako ni kwamba Irani hakuna hicho.
Mzazi na mwalimu, nani anaweza akafahamu vizuri matokeo ya mtoto, yani uwezo wa mtoto darasani? Nadhani mwalimu anaelewa zaidi, kwa sababu anakuwa na mwanafunzi ambaye anamfundisha kila mara na anakuwa naye kumsaidia kila kitu. Sasa IAEA ndio waliokuwa katika ardhi ya Irani, ndio waliokuwa katika vinu vya nyuklia vya Irani, ndio waliokuwa wamefunga kamera kila sehemu, na ndio waliokuwa wakituma wataalamu wao muda wote kukagua kila kinachoendelea ndani ya Irani, na wao ndio waliotoa taarifa kuwa hakuna mwelekeo wa Irani kumiliki nyuklia kwa sasa. Wakaguzi wengine NPT ambao wao wanatoka moja kwa moja Umoja wa Mataifa, na wao wanasema hilo hilo, lakini hata taarifa iliyotolewa na CIA kabla ya Trump kumshinikiza Tulsi Gabbard kubadili taarifa yake ya awali, naye alitoa taarifa kabla ya 12 Days War, alitoa taarifa ambayo akasema kuwa kwa ujasusi wa Marekani ambao wako nao kupitia CIA wanathibitisha kuwa Irani iko mbali sana, wala haiko katika mpango wa nyuklia. Trump alivyosema kuwa taarifa irekebishwe, ndio ikarekebishwa, ikasema tunaona dalili za Irani kumiliki nyuklia. Kwa hiyo tayari hata taasisi za ndani za Marekani zilishathibitisha. Sasa hapa ni mahitaji tu ya kisiasa na ukubwa ambao unatafutwa na Israeli katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa sababu Irani anakoelekea anaweza akapata kile ambacho sisi tunacho na akaweza kutudhibiti. Kwa hiyo hilo tu ndio unaweza ukasema.
Baada ya Donald Trump kuondoka China alipokutana na Xi Jinping na kufanya mazungumzo siku moja tu baadaye rais wa Urusi naye pia akaenda kuzungumza na Xi. Hii ina maana gani kwenye siasa za geopolitics kwa sekunde kadhaa, Rahby, kumalizia?
Kwanza, ziara ya Putin haihusiani sana na ziara ya Trump. Ni ziara ambayo ilikuwa imeshapangwa toka awali na huenda zimekuwa karibu karibu baada ya ziara ya Trump kuahirisha, kwa sababu Trump yeye alikusudia kwenda ndani ya Uchina, ilikuwa toka mwezi April. Sasa kwa sababu ya huu mzozo alichelewa chelewa kwenda. Kwa hiyo hii ziara ya bwana Putin ndani ya China haina uhusiano wowote na ziara ya bwana Trump. Kikubwa kuwa huenda ni katika yale yale ambao wanayaona, ni wakati ambao Uchina na Urusi wanaona kuwa Marekani amekaa kwenye kuti kavu kiasi, kwa hiyo tunaweza tukajaribu kushawishi dunia igeukie upande wetu.
Sasa mimi nakushukuru sana, nikutakia asubuhi njema. IBRAHIM RAHBY ni mchambuzi wa maswala ya siasa za kimataifa, tukizungumza naye kuhusiana na migogoro ambayo inaendelea huko duniani.